Karibu katika kipindi cha Yesu Hai. Hapo unapata nafasi ya kusogea karibu zaidi na Mungu na kuikuza imani yako. Tunaendelea na somo letu lenye kichwa kinachoeleza Tumaini tunalolipata katika kufufuka kwake Yesu. Tumaini tunalolipata katika kufufuka kwake Yesu. Siku ya jana tulianza kuangalia uhakika wa kufufuka kwake Yesu kwa kuangalia mazingira ya kufufuka kwake, na tulisoma Injili ya Mathayo sura 27 aya 62 mpaka 66, na tukaona namna ambavyo makuhani waliwatuma askari kwenda kulinda kaburi na wakaweka muhuri katika lile jiwe. Lakini sura ya 28 aya ya kwanza hadi ya 10 kuna matukio kadhaa yanatokea hapo. Ndipo mahali ambapo malaika wanaliviringa jiwe na Mariamu Magdalena na Mariamu mamaye wanakwenda, wanaingia ndani, wanapata nafasi ya kushuhudia yaliyotokea. Na walipomaliza, kuanzia aya ya 11 tunapewa habari ya wale askari walirudi kwa makuhani na kutoa taarifa ya kile kilichotokea. Na tunaandikiwa katika Injili ya Mathayo sura ile ya 28 kuanzia aya ya 11. Kabla sijakusomea hiyo mistari, tuombe. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya neema hii ambayo unatupa. Asante kwa ajili ya ndugu huyu ambaye anajitoa kusikiliza neno lako kupitia vipindi hivi. Bwana, ninakusihi ukayangalie mambo yote ya maisha yake na baraka yako iwe pamoja naye. Bariki afya yake, bariki kazi aliyonayo, bariki nyumba yake, achilie neema kwenye yote aliyonayo. Mungu ukampe kukua na kuongezeka, na imani yake iwe thabiti kwako, kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Basi ndugu yangu, kama ambavyo nimekuambia, ninasoma kutoka katika Injili ya Mathayo sura ile ya 28 kuanzia na aya ya 11. Anasema, nao wale walipokuwa wakienda, yani kina Mariamu, tazama, baadhi ya askari waliingia mjini, wakawapasha wakuu wa makuhani habari ya mambo yaliyotendeka. Kwa hiyo wamerudi kwenda kutoa taarifa, wameenda kueleza kilichotokea. Aya ya 12, wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi. Kwa hiyo baada ya makuhani kupokea ile taarifa, waliitisha baraza, wakawaita wazee, wakaketi nao, wakafanya shauri, na shauri likaamua kwamba askari wapewe fedha nyingi. Wanapewa fedha hizi nyingi kwa ajili ya nini? Wanapewa fedha nyingi kwa sababu ya kazi moja muhimu ambayo inaelezwa katika aya ya 13. Wakisema, semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamuiba sisi tulipokuwa tumelala. Hili wazo walikuwa nalo mwanzo wakati wanawatuma askari, lakini halikutokea hilo walilowaza wao, likatokea lile alilosema Yesu. Neno la Yesu likawa timilifu na hakika. Sasa imefika mahali inabidi waseme uongo tofauti na vile walivyoona. Uzuri ni huu, mtu muongo anajua ukweli, ila anaamua tu kuukanyaga chini asiuseme. Kwa hiyo makuhani walijua kilichotokea, askari walijua kilichotokea, walijua ya kwamba Yesu amefufuka, lakini nendeni mkaseme ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamuiba sisi tulipokuwa tumelala. Hili linatupa furaha kwa sababu kudanganya kwao hakukuwa na mashiko tena. Nilisema siku ya jana, kama wasingetuma askari tungekosa nguvu ya kutetea hoja. Kitendo chao cha kutuma askari kulinda kaburi kinatupa nafasi ya kuona ya kwamba kweli na hakika Yesu amefufuka. Na hapa sasa tunaona wamefanya shauri, wametoa fedha nyingi, hatujui walitoa kwenye mfuko gani wa hekalu, lakini walitoa fedha nyingi kuwapa askari, wakawaambia nendeni mkaeleze, mkaseme ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamuiba sisi tulipokuwa tumelala. Angalia jambo la ajabu, uongo unavyosambaa. Aya ya 14, neno hili wanajaribu kutengeneza mazingira ya kuwalinda. Anasema neno hili likisikilikana kwa liwali, sisi tutasema naye, nanyi mtaondolewa wasiwasi. Aya ya 15, basi wakazitwaa zile fedha wakafanya kama walivyofundishwa, na neno hilo likaenea kati ya Wayahudi hata leo. Fikiri, yani uongo umepata nguvu sana.
Kwa sababu hao askari walikuwa wamepewa fedha nyingi, wakatoka kwa bidii kubwa kwenda kueleza, kwenda kueleza, kwenda kueleza, lakini it's too late, wamechelewa sana. Wamefika mahali ambapo hawawezi tena, kwa sababu tayari yuko hai na ataonekana mtaani akitembea na kutenda kazi, ataonekana kuna vitu akifanya. Wao wanajitahidi kwenda kupita kuthibitisha. Wako watu mpaka leo wanaamini ya kwamba Yesu hajafufuka, lakini ni hakika kwamba amefufuka. Angalia drama ambazo makuhani wanacheza. Wanajua ukweli na wanataka kuukanyaga chini. Wanataka tuone ya kwamba hajafufuka. Wanataka isemekane kwamba wanafunzi wamemuiba. Okay, kama wanafunzi wamemuiba, tutaona maiti. Na by the way, unaibaje maiti unaacha nguo? Na imesongwa na nguo. Yaani una sababu gani ya kubeba mwili alafu nguo ukaziacha hapo hapo? Huyu mtu hayupo, staili yake sio kuvaa tena sanda. Ametoka, yuko hai. Kama angalikuwa hajafufuka, ameibwa na wanafunzi, wangembeba na sanda akiwa maiti, wakaenda kuizika mahali kwingine, lakini yuko hai. Na wao wanajua, ila wameamua kutengeneza uongo wa namna fulani. Natamani ufungue moyo wako, muamini Yesu. Alichosema ni hakika, naye amekitimiza. Kama alitimiza swala la kufufuka, ujue na mengine aliyoyasema na kuyaahidi anayatimiza kwenye maisha yako. Amini hivyo ndani yako. Fungua moyo wako uamini kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wetu. Yeye ndiye anayetuponya na kutuokoa. Na tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa neema hii ambayo umeiachilia sisi kuyatafakari maneno haya ili kuimarisha misuli ya mioyo yetu. Tunakuamini ya kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tunaamini ya kwamba ulikuja ukazaliwa kwa jinsi ya mwili, nao Bwana ukakaa ukatenda kazi kama mwanadamu, ukasulubiwa msalabani, ukafa, tena ukafufuka na uko hai. Nao Bwana waponya na kuokoa maisha yetu. Umetuondolea hukumu ya dhambi, umetuondolea hatia iletayo mauti. Bwana umetupa uzima ndani yetu. Tunalisifu na kulitukuza jina lako milele. Hakika wewe ndiwe Mungu wetu, na kwa jina lako tutashinda ulimwengu. Kwa jina lako tutashinda tamaa mbaya za mwili. Kwa jina lako tutashinda fahari ya dunia. Tutasimama kwa neema yako, nasi tutafanikiwa katika mambo yote tutakayoshika kuyafanya, na nguvu yako itaendelea kusimama na ndugu huyu ambaye anasikiliza ujumbe huu na ameamua kuufungua moyo wake kukuamini wewe. Neema yako isipunguke kwenye maisha yake. Bwana, ukamfanye kuwa mshindi, ukamfanye kuwa mwenye nguvu, ukamfanye kuwa imara, na uzima ukae ndani yake siku zote, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Pendwa, usiache kuendelea kuungana nasi kwa siku ya kesho, na Mungu akubariki.